Karibu karibu sana ndugu mpendwa, na wewe unanitazama, unanisikiliza popote pale ulipo, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, nakusihi sana unaposikiliza ujumbe ambao ninakuletea maneno ya Mungu katika siku ya leo, usisikilize nusu au usisikilize dakika moja unakimbia unasema huu ni upuuzi. Maana wengi wenu mmeshadanganywa na mwovu shetani kwamba maneno ya Mungu ni kusikiliza maneno ya Mungu ni kupoteza muda wako, kwamba ni upuuzi mpendwa. Na hii ni njia ya mwovu shetani amewadanganya wengi katika mitandao hii. Sasa na wewe hapa unaponisikiliza, unaponitizama popote pale ulipo, ni vema usikilize, ushinde huo mwovu shetani anayekuonyesha sababu nyingine za kutoweza kusikiliza mahubiri haya yote ambayo nakuletea. Mpendwa, maana wengi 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 sana wengi sana kwenye social media hizi au mitandao ya kijamii mpendwa, tunapenda kusikiliza yale mambo ya upuzi, mambo ya kijinga kijinga. Oh, unaweza kumaliza masaa na masaa na masaa. Wewe mwenyewe ndio unajua ukweli uko wapi. Unajua mwenyewe unatumia muda gani katika kuangalia, kuyasikiliza na kuangalia yale ya upuzi, ya ujinga, ya kipumbavu. Shetani ameleta njia nyingi sana, mitego mingi ya kuwanasa wanadamu, na wewe unaweza kuwa mmoja wao bila kufahamu. Unaweza kuwa kati yao, mmoja kati ya hao bila kujifahamu wewe mwenyewe unanitazama, ananisikiliza. Ndio maana nakusihi sana kwamba unapoona ni neno la Mungu na unaamini, sema umeshakuwa subscriber kwenye YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka mimi nahubiri injili ya kweli, ya kweli. Nimechaguliwa ili kwamba nije nikukwaze wewe, ila nimtukuze Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Ilimgharimu, ilimkosti maisha yake, ilimkosti kuacha maisha yake ya utukufu mbinguni, akaja duniani akaishi maisha ya mwanadamu, maisha ya sisi, akapitia magumu. Hata wewe ambaye hujawahi kuyapitia yale yapitia, mpendwa, wewe unajidai umepitia magumu, wewe umeteseka sana kwenye maisha, kula ni shida, sijui nini. Yesu amepitia zaidi ya hayo wewe umepitia mpendwa, maana yeye alifikia hata kwenye pointi ya kifo. Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mpendwa, ninakuuliza, je, bado unaishi katika nuru ya ulimwengu? Na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na je, unaendelea kuishi maisha matakatifu kwa sababu yeye aliyekuita ni mtakatifu? Au wewe ni yule Mkristo ninaowaita mbwa, mbwa anayerudia matapiko yake? Au wewe ni Mkristo anayemwita nguruwe, nguruwe anayerudia kugaagaa kwenye matope? Umeshaoshwa, ukafanywa msafi, ukatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, lakini bado wewe unaishi maisha ya kuishi kwenye mfumo wako wa zamani ule. Na wapo wengi makanisani, wengi sana, wengi sana wapo, wapo, wapo. Kwa sababu ni kwa nini wengi wapo? Ni kwa sababu makanisa ya leo yamekuwa ni makanisa ya ajabu sana. Maana wewe na mimi, neno la Mungu linatuambia na sisi ni hekalu takatifu la Mungu. Hey, the holy temple of the living God. Sasa cha ajabu tunaona wengi wengi wa Kristo, wengi wao unaweza kuwa mmoja kati ya wale ya hawa Kristo ambao ninawasema. Maana tusiongelee kwanza ya wale ambao wanaishi katika ufalme wa giza. Maana kumbuka kuna falme mbili. Ufalme wa giza ambapo mwovu shetani ndiye anatawala, na ufalme wa nuru ambapo Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme, ndiye Bwana wa mabwana, na ndiye ninayekutangazia siku ya leo. Yesu Kristo yule aliyekuja kafa, akafufuka siku ya tatu, akashinda kifo na mauti, na leo yu hai Bwana wetu Yesu Kristo, na jina lake tukuzwe milele. Sasa tunaona watu wengi siku hizi Wengi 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 wengi, na acha niseme watu Wakristo wengi, maana mmekuwa wafeki sana. Wakristo wafeki sana. Unajua naongea na nani? Wakristo wafeki wengi sana, wengi sana, na wewe unaweza kuwa mmoja kati yao. Kwa nini mmekuwa feki, sio Wakristo wa kweli? Kwa sababu hamumwamini Yesu Kristo. Hivi ndivyo ilivyo. Mwanzoni labda ulipohubiriwa kabisa, ulihubiriwa injili ya kweli ukampokea Yesu Kristo, lakini sasa hivi au kadiri baada ya ulipompokea Yesu Kristo, siku zilivyoenda zikaenda zikaenda, imani yako umehamisha, ukaanza kuamini dini yenu. Wewe ni Mpentekoste, wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mbaptist, wewe ni Musabato, wewe ni nani? Yani mnaanza kusema oh, dini letu ndio sahihi. Dini lenu ni dini yako ni la nani? Dini lako ni la nani? Na pia mumehamisha imani zenu. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, mnawaamini wachungaji wenu, maaskofu wenu. Mnaona yani ni wewe ni msomi. Mnawaamini kwa kuwa ni wasomi wa theolojia. Kwa sababu ni wasomi wa theolojia mnawaamini sana. Mimi nina huzuni sana moyoni, maana unapotazama mifumo ya kanisa, makanisa yote kama ulimwenguni yote, makanisa yote yote ndio yamekuwa hata chanzo cha injili ya kweli kutohubiriwa, kwa sababu wametengeneza mifumo ya kitheolojia kwamba mtu unakubalika kuwa mtumishi wa Mungu kama umeenda theolojia. Nasema hivi kwa sababu nina huzuni nyingi moyoni. Na wewe labda ni mpendwa, mwanzoni kabisa ulikuwa na moto wa Yesu Kristo unawaka. Sasa umeenda pale wakaanza kukushape, Yaani wanakuchonga, wanakufix, wanakuweka kwenye mistari, mistari ya utumishi, mistari ya utumishi. Wapendwa, sijui niseme nini, sijui niongee nini, lakini wapendwa, ni huzuni, ni huzuni nyingi sana. Maana kama haya makanisa haya nasema makanisa mengi yote duniani, kama yote ulimwenguni, kama wewe ni mchungaji unasikia ujumbe huu, kama wewe ni mchungaji unanisikiliza, unaona moyoni mwako una amani, unasema mimi siko pale kwa sababu nahubiri injili ya kweli, ubarikiwe. Lakini kama wewe unaona ni kukwaza, nataka nikwambie hata Mafarisayo walikuwa wanajua wazi kwamba Yesu hajali mwonekano wako, hajali cheo chako ulicho nacho. Sasa na mimi sijali, sijali una cheo gani, sijali umetumika miaka mingapi, sijui wanakuita baba, umezeeka na miaka 80. Yesu hajali umri ulionao mpendwa, maana kwenda motoni haijalishi umri ulionao. Sasa mimi nishindwa kuhubiria kwa sababu wewe labda ni baba yangu au niheshimu. Hapana mpendwa, ninaye baba moja na ni Mungu aliye hai. Oh, rabasataborabash. Oh, ninamfahamu Mungu huyu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, na ndiye pia aliye Mungu wangu. Kumbuka yeye na Baba, kuna Baba Mungu na Baba Mwana, Baba Roho Mtakatifu, wote ni kitu kimoja. Sasa wewe kama hujasimama hapo na unafanya kazi aliyokuitia Yesu Kristo, wewe sasa unafanya kazi uliyojiitia mwenyewe, au kama hufanyi kazi uliyojiitia mwenyewe, unafanya kazi waliokuitia wanadamu wengine, kwa sababu walikwambia uende kwenye theolojia, ukaanza kufundisha yale waliokufundisha.
Unajua tunapofundisha, tunapohubiri, na wewe unaponisikiliza hapo ulipo mpendwa, neno hili linakujia si kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, linakujia kwa sababu Mungu kuna kitu anataka kuongea na wewe. Mtu anayehubiri njia ya kweli mpendwa, hahitaji kufundishwa mwanadamu mwingine. Kama kweli Mungu ndiye ameandaa njia ile, na iwe hakika na iwe kweli. Lakini hivi ya kwenda, baba, kwa sababu jamaa amefungua makanisa mengi, wengine anaanza kuambia mimi nimesoma theolojia, nimesoma nina degree, oh, nimeenda nchi gani? Nimeenda Marekani, nimeenda Uingereza, nimeenda Sweden, nimeenda wapi? Nimeenda Finland, nimeenda Germany, Ujerumani, utasema wapi? We don't care. Hatutaki kusikia usomi wako. Je, kiroho chako na Yesu Kristo? Je, unayofanya haya unapotuambia usomi wako unamtukuza nani? Na ndio maana hii theolojia wapendwa, mimi sipingi, sisemi msiende theolojia, lakini je, umeambiwa na Mungu? Amekwambia kwamba hiyo ndio njia sahihi ya kuanza kumtumikia? Kumbuka neno la Mungu linatuambia Mungu ana uwezo wa kuamsha mawe yale na miti yale, vitu visivyo na uhai. Kama sisi wanadamu tumejifanya wagumu na wapumbavu na wajinga, Mungu anaweza kuchukua vitu visivyo na uhai vikaanza kumtukuza yeye. Sasa vitaenda kwenye theolojia gani? Mungu anaweza kutumia mtu yeyote. Sasa kwa sababu ya theolojia zetu hizi, unaweza unatumia mawazo ya kibinadamu. Oh, kujua mtu ni wa kiroho inabidi muangalie haya, muangalie haya. Hey. Wapendwa watumishi, wachungaji, mbona mmepofuka? Mbona mmepofuka? Makanisa ya leo yamekuwa ndo chanzo kikubwa cha kuto kupata watumishi wengi waliojaa kiroho. Tunapata waliojaa kithiolojia, kisomi, wapo wengi watumishi wa kiroho. Na wengi wenu mnaanza kuchambua mtu kama anahubiri, mnaangalia, mnachambua, yule hajasema vizuri ile neno, angesema hivi, hajasema vizuri, yani sio kiusomi usomi. Hatuhubiri injili za kisomi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho ndo anatuongoza. Na ndio maana nikwambia kitu kingine, kujua kwamba dunia ya leo ni ajabu. Makanisa hata mengine ya Kipentekoste wameanza kupinga hata kunena kwa lugha. Wewe ukianza kunena kwa lugha wanakuambia hey, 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 acha. Acha. Kaa kule nyuma, tulia. Hiyo sio roho wa Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu, na hii ndio inanipelekea niende kwenye neno la Mungu, neno ambalo Mungu amenipa nikuletee siku ya leo. Mpendwa, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, neno ambalo Bwana Mungu amependa tuchangie katika siku ya leo ni sababu ya makanisa haya ya leo. Ni kwa sababu makanisa mengi ya leo mpendwa, makanisa mengi ya leo au makanisa karibia yote, makanisa ya leo, nasema makanisa, sijasema kanisa, makanisa, kwa sababu kuna makanisa mengi ya ajabu. Makanisa ya leo ni mapango ya wanyang'anyi na ni madisko. Hey, unisikia vizuri? Hey, makanisa mengi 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 mengi, au makanisa yote, acha niseme yote, ni kwamba nikukwaze uanze kujiona kwamba na hukumu wote kama najua ni wote. Sasa wewe ndio inabidi sasa uanze kusafisha. Safisha kanisa, safisha mpendwa. Kama kanisa lako unataka isiwe kati ya makanisa haya yote ninayosema, inabidi mlisafishe, maana ni makanisa mengi sana, mengi sana. Maana kwa mfano kama ni 1% ya makanisa ambayo yanahubiri yamesimama katika injili ya kweli, tunaona ni makanisa ambayo hayasimamii kithiolojia sana. Na kuna watumishi wenye viburi kweli. Wapo watumishi wenye viburi kwa sababu ya theolojia yao. Anaona yeye alisoma na nyewe wengine kwa sababu naanza kukuakua, anaona nyewe ni watoto, ni wachanga kiroho, hamjui mambo ya Mungu. Yeye anajali kwa sababu ya experience yake.
ndo ana ukomavu wake. Wapendwa, niseme nini? Yaani kukomaa katika kiroho mpendwa, haijalishi miaka ulio nayo. Hey. Na wengi pale ndo mnaanza kukandamizwa. Yaani kiroho chenu mtu unataka unasikia roho Mungu kabisa anakuambia, "Oh, washa moto, piga injili mpendwa." Lakini mchungaji wako anakuambia wewe unaona unataka kukurupuka sana. Inabidi uende taratibu, nikuchunge kwanza, nikuendeleze. Theolojia makanisa ya leo yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi na disco. Sasa chunguza kanisa lako hapo ni la namna gani? Kanisa lako wewe unaposali ni la namna gani? Na wewe mchungaji wako kanisa lako je, ni disco? Watu wanakwambia cheza, mchezee Mungu, fanya hivi, tikisa kiuno, cheza, sijui na nini ya Yesu, nini ya wapendwa. Mchezee Yesu. Unamchezea Yesu. Unamchezea Yesu au cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Oh, kata katika, fanyaje? Unasemaje? Ukatike kwa Yesu gani huyo? Yesu gani huyo? Wapendwa, sasa na nyewe mnashindwa kuelewa kwamba nyewe waumini mnashindwa kuelewa kwamba kuna Yesu wa uongo. Neno la Mungu linatuambia tatizo hamsomi neno la Mungu. Hata kama unasoma unaweka kichwani kama ni elimu ya duniani. Hapana wapendwa, neno la Mungu inabidi liwe uliweke moyoni, lakini ninyi ni vichwani vichwani tu. Kwa hiyo naposema, yani kichwa ndo kinatumika, lakini roho huku hatumiki. Kwa sababu neno liko hapa, liko kichwani. Sasa huku ndani kuna nini? Maana hapa ndo tunatakiwa tujue kuna nini. Je, roho wa Mungu yupo? Roho wa Mungu yupo anafanya kazi ndani yako mpendwa? Maana wengi wenu ndio maana mnaendelea kuamini. Watumishi tunao wa Kristo na watumishi wengi tunaowaona siku hizi za leo. Kwa sababu napenda theolojia. Yaani una memorize. Yaani wanakupa vipengele fulani maalum maalum. Unaona mtu yani anakuwa na ka favorite subject anakufundisha. Oh, mimi napenda, yani ukimwambia kuhubiri, tayari anakuja anakuwa anagonga pale pale, anagonga pale pale. Yaani alikashaka kadiri kale ka kitu. Unakariri mpendwa. Hubiri injili ngumu. Hubiri injili ngumu. Na injili ya ukweli sasa ndio injili ngumu, kwa sababu ukweli unauma. Ukweli hana wewe mchungaji unajua. Maana wengi wenu mnajiona mimi nishakuwa nimehubiri, sasa wewe unaanza kupinga pinga je theolojia. Mbona wakina nani wali watumishi wa zamani fulani na fulani ndio wanaanzisha chuo cha Biblia. Sasa wewe unapingaje? Mbona walikuwa ni watumishi wakubwa? Wanaweza kuwa Mungu anaweza kuwa alimwambia yule mtu. Anaweza kuwa hata siwe Mungu. Maana hizi ndio njia zile zile shetani anazitumia, anaingilia mule mule kuleta mahubiri ya ajabu ajabu, injili za kubarikiwa, injili za upako, injili za mafuta, injili za maji, injili za miujiza, kununua miujiza, injili za kujiunganisha na madhabahu ya mtumishi fulani. Haya yote yanapatikana wapi wapendwa? Hakuna vya kujiunganisha na madhabahu yoyote katika dunia hii. Unajiunganisha, wewe unajiungamanisha na madhabahu ya mbinguni. Yesu Kristo. Unamwambia Yesu, mimi sio kitu na mimi siwezi lolote. Lakini watumishi wengi siku hizi tunaona wanafanya kazi, watu wanamtumikia Mungu, lakini mwisho wa siku anakuambia sisi tunachapa injili Bwana, sisi tuna uwezo, hapa tupo, hatubakizi kitu. Sema Yesu, Yesu, kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, kupitia uwezo na mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, siachi mtu nyuma. Lazima nimkwaze mchungaji kwanza, nimkwaze kwanza namkwaza bishop wenu. Bishop maaskofu wenu na wakwaza wale kwanza, mpaka yule mkuu, hata papa wa Roma ni Katoliki au paskofu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste, ya Kilutherani, ya Wasabato. Dini zenu sio njia ya kwenda mbinguni.
Kamwe dini haikupeleki mbinguni mpendwa. Uwe Msabato, uwe Mwanglikana, uwe Mpentekoste, dini haikupeleki mbinguni. Toka! Na ndio maana nakwambia neno la Mungu leo linakujia leo mpendwa, sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Mmekuwa wa dini sana, mmekuwa watu, yani mmehamisha imani zenu. Hamwamini, yani mwanzoni mlimwamini Yesu Kristo, lakini sasa mchungaji wenu amepata elimu, akapata elimu, kiroho chake hakipo, lakini kwa sababu filosofia yake ya kithiolojia na falsafa zake za kithiolojia, anapiga injili, yani ni ya kuwachoma katika hali ya kiulimwengu. Yani mnaona jamaa kweli, yani jamaa linaongea point, limeongea point, limeongea point. Point ya kwanza kabisa kwa mhubiri yeyote yule mpendwa, yeyote yule anayejali msimamo wako wa kiroho na maisha yako ya kiroho, atakuwa anachunguza maisha yenu, atakwambia tubuni dhambi. Yani isipite Jumapili yoyote mchungaji hajahubiri, neno la kwanza iwe tubu dhambi zenu. Awaulize umeishije maisha yako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako. Mpendwa, wewe ni mzinzi, lakini unakuja kanisani unatuimbisha, unavaa kama shetani, unavaa kama wale watu wa kidunia, unatuambia Mungu haangalii mwonekano wa nje. Yesu tunamuona kuanzia ndani mpaka nje. Hatuwezi kuona Yesu ndani. Itawezekanaje? Mpaka mtu awe macho ya kiroho ndo ataona kwamba Yesu yuko ndani yako. Lakini sasa mwonekano wako wa nje ukiwa kama shetani, kwa mfano ukiwa katika nchi za Amerika ya Kaskazini, tuseme Canada, labda uko Marekani, uende na nchi za Ulaya, wana sherehe hizi wanaziita carnival. Watu wanavaa kama mashetani. Mtu yuko uchi amevaa chupi, anaweka vimwili hizo takataka, hayo mavi unaweka nje, unamwonyesha nani? Alafu ndio unasema na huyu na ndo Wakristo tulionao katika Amerika ya Kaskazini, ndio Wakristo tulionao katika nchi za magharibi. Na wewe unaweza kuwa ni mtu ulipotoka Afrika au sehemu nyingine ya dunia, ulikuwa kabisa unamtukuza Yesu Kristo, mwili wako ulikuwa ni hekalu la Bwana, lakini leo hayo mambo umeshaingia na wewe na unafanya mengine machafu zaidi ya hayo, unavaa kama ya shetani. Watu wengine hata mnaambiwa kwamba kuna kuzimu, watu wanaambia vitu fulani ni vya kuzimu, vina connection na kuzimu. Hao mnasema wewe bwana acha, tunavitakasa. Unavitakasa. Kwa hiyo mali ya shetani ni ya Mungu. Unasema kwamba Mungu anatumia vitu vya shetani. Wapendwa, kama neno limekujia ni kwa sababu Mungu anaona vile vitu sio kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo anakuletea maneno haya ili kwamba ujichunguze. Ujichunguze wewe mwenendo wako. Wacha kusema tunaendana na dunia bwana. Haya sasa wewe mwanamke unavaaje vaje kama mzee mzee. Oh sijui nini na nini. Na tubinti twingi, tupepo. Tumejaa, mimi nataka kijana wa hivi. Oh sijui. Sawa. Baada ya kumtafuta kiroho, nataka mimi awe smart, anaonekana hivi, asiwe mshamba mshamba. Uraniwe katika jina la Yesu Kristo. Mshamba mshamba. Mshamba ni wewe mpendwa ambaye hamjui Yesu Kristo. Mshamba ni wewe unaendelea na mambo ya kidunia. Maana kumbuka, Mungu ni yeye, ni yule yule jana, leo na hata na milele, habadiliki kamwe. Badilikeni wanadamu, lakini Mungu yuko pale pale. Na ndio maana alichokisema hawezi kubadilisha. Mpendwa, sasa katika makanisa ya leo ni ya ajabu sana. Watumishi, mmefanya makanisa yenu sio sehemu ya watu kwenda kusali au kuomba. Mmefanya kuwa ni mapango ya wanyang'anyi. Mmefanya kuwa ni sehemu za kuuzia, za kufanyia biashara, biashara ya maji, biashara ya mafuta. Yaani watu mnafungua makanisa yanafungwa. Mchungaji wako labda ndio anafungua kanisa, asipokuja kufungua haruhusu mtu mwingine aingie. Kama hayupo yeye Haruhusu. Na unajua haya mambo hasa kwenye nchi kama mfano nchi za huko, ukiongelea nchi za Amerika ya Kaskazini, wao wapendwa wachungaji wanafunga makanisa. Yaani kanisa mnaenda kwa siku fulani, yaani mnaenda kanisani ile siku mchungaji anataka sadaka, mnaenda kuomba nao kwa hata nchi zote za ulimwengu, mataifa, makanisa mengi katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Yaani kuna masaa ya kuomba, yaani yale masaa kabla hajafika huwezi kuingia ndani ya kanisa. Na wengine wachungaji, kuna wachungaji ambao wamesimama kiroho, wanaweza kuwaruhusu. Kama wewe unataka kuomba, nakwambia uje masaa yote, mimi nitakuwepo wanaomtaka kuomba. Mpendwa, ukipata mchungaji wa hivyo, muombee kila siku, endea kwa Mungu, muombee huyo mchungaji asibadilike. Mkiona mchungaji ambaye anawakomalia sana, anawakwaza kwa sababu ya maombi, wapendwa, muombeeni, muombeeni mchungaji huyo, muombeeni siku zote, maana huyo akitoka mtakufa kiroho. Ndani ya sekunde mbili mtapata makanisa ambayo yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi na madisko. Wachungaji wachache sana katika dunia hii. Nafahamu ni wachache sana, ni wachache sana. Wanaambia mkafanye kazi. Sasa wapendwa, neno la Mungu linatuambia tuombe wakati wote. Haijatuambia tuombe siku fulani na masaa kadhaa wa kadha tu. Wapendwa, kama wewe unaomba tu siku fulani na masaa fulani, shetani yeye anakutafuta. Yaani yeye yuko anazunguka zunguka kama simba, anataka akurarue. Yaani wewe upoteze imani yako, msimamo wako. Na ndio maana unaona kama ulikuwa unamwamini Yesu Kristo, ukiyumba kidogo pale atakurarua vibaya sana. Sasa wachungaji wengi siku hizi leo, yaani wanafungua kanisa wengi muda wanaotaka kukusanya sadaka. Wanataka kukusanya sadaka ndio wanafungua kanisa. Sasa mimi nikuuliza wewe mtumishi, wewe ni mtumishi wa namna gani? Nakuuliza wewe mtumishi, wewe unanisikiliza hapo ulipo. Je, wewe ni mtumishi wa namna gani hapo ulipo? Wewe ni mtumishi wa namna gani? Je, umefanya kanisa lako kuwa nyumba ya Bwana kwa ajili ya maombi? Wapendwa, tuone neno la Mungu. Lakini mimi ninachotaka waumini tumfanye, au watu lazima tufanye kile Yesu alifanya. Tusafishe, safisha mahekalu, safisha watumishi wenu wanaokuja. Tunauza maji, haya maji ni ya upako, haya mafuta ni ya upako. Wapendwa, unajua tusome neno la Mungu tuone. Maana hapa Yesu alienda na karibia Yerusalemu, alipoingia hekaluni akakuta nini? Tusome katika Marko Mtakatifu sura ile ya 11, tunaanza mstari wa 15, tutaishia mstari kama wa 17 huko. Tusome wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kusoma. Anasema hivi: wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadilisha fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Anawauliza, anawahubiria, anawaambia, je, imeandikwaje? Anasema haijaandikwa kwamba nyumba yangu, hapa ndo anawaambia nyumba yangu haitakuwa, au nyumba yangu ya sala haitakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyumba yangu, anawauliza alipokuwa anahubiria. Lakini kumbuka kwanza alichokifanya, alifika pale kapatwa na hasira sana. Na ndio maana na sisi tunapofundisha hapa nakuwa na huzuni sana, ninakuwa na huzuni pia na hasira. Unasema wewe unakuwaje na hasira, ni mtumishi? Maovu yanatokea, mimi hanipendezi.
Inauma, naumiza sana, ni huzuni, maana Wakristo ninyi wenyewe mnaojiita mnamwamini Yesu Kristo ndio mnamwabisha. Tunaishi maisha ya kiulimwengu, ya watu wa kiulimwengu, au hakuna tofauti yoyote. Unakuta mtu ni mtumishi anaanza kuambia hayo, wanawake sisi sijui ni vaeni muonekane, oh sijui vaeni. Wapendwa, hiyo injili alifundisha nani? Na wachungaji, kwa nini wakubali mtu anakuja na mafundisho ndani ya kanisa? Oh, mvae vizuri muonekane, oh matiti yenu sijui yakae. Umesemaje? Hiyo injili imeandikwa katika kitabu gani? Hiyo injili unafundisha imeandikwa katika kitabu gani, wapendwa? Na wachungaji, mnaacha watu wanaingia na mahubiri ya namna hiyo ndani ya makanisa. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana, kwa sababu hatutaki kusafisha. Maana yeye alikuja, alipoona vile akasema, hapa nakuhubiri sihubiri kwanza, na kufundisha sifundishi kwanza, maana sikuwa na hasira sana. Hey, sasa na sisi tunapohubiri hivi tunapiga injili za kukwaza wanajiona mimi ni mtumishi mkubwa sana. Oh, mimi yani wao hatutaki kusema sema wachungaji au nini. Watu na wengi ndio mnaamini hivyo. Hey, wengi wenu wa Kristo mna yule ni mchungaji, ni mtu mkubwa sana, wewe usitaki kusema kwa. Hey, tusipowaambia, kumbuka na Yesu asingekuja kuambia wale Mafarisayo walikuwa wanajifanya wao ni watakatifu. Yaani yale wanyao, yale wao wanayatenda, wanaambia wengine wasiyatende, kwa sababu ni ma hypocrites. Ni wanafiki. Walikuwa ni wanafiki. Na watumishi wengi wa siku hizi ni wanafiki. Kwa mfano yeye anakuambia toa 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 ubarikiwe. Mtoeni yeye ni nani? Wewe una shida ya kimwili kabisa, huna chakula. Anakuambia, anakuombea, nenda Mungu atakubariki. Yeye anakuja kuhubiri, anawaambia toeni sadaka. Kwa nini ahubiri akaenda bila kukusanya ile sadaka? Kwani Mungu alimwambia kwamba kila siku watu wakija watoe sadaka? Na ndio maana wapendwa, hakuna siku maalum ya kuomba, lakini kwa sababu nyumba za Mungu, makanisa yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi na disco, walijiwekea siku maalum na tayari sasa. Kwa mfano ukiwa Amerika Kaskazini, sema Canada, Marekani, unakuta mchungaji anafunga kanisa. Yaani mtu anaruhusiwa kwenda labda kanisani siku fulani na ni kwa masaa labda mawili. Sasa niambie wewe, kiroho chako kweli utakuwa na wengi wenu, kwa sababu hamjui imani ni nini, hamjui kumtukuza Mungu katika maisha yenu maana yake ni nini, hamjui kuwa Mkristo maana yake kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na sio wa dini. Hamjui maisha hayo ni maisha ya namna gani. Sasa mnakuwa ni watu imani zenu ni dhaifu sana sana sana. Lolote linalokuja na kupitia wewe tu, kwa sababu si mchungaji wenu anafunga kanisa, utaenda kanisani lini? Mimi nasemea hapa ambapo nimeona kwa macho yangu, labda na wewe upo katika bara la Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya, popote pale ulipo, labda unaona hapa uko Australia, unaona haya mpendwa. Sasa hamtaki kujua kwamba hiyo sio sehemu sahihi. Na ndio maana kama wewe ni mmoja wa watu wanaonisikiliza, wanaosikia neno la Mungu kupitia channel hii ya YouTube, mpendwa, ni vema ufanye mabadiliko. Sio nisikilize tu, na wengi mna subscribe na kuwa pale tu, hata kusikiliza usikilizi. Sasa faida yako ni nini mpendwa? Kumbuka mimi sijaja hapa kutafuta mafollowers. Nimekuja kutafuta watu ambao wanasikiliza mahubiri ili kwamba pamoja tukue pamoja. Na siku zipo nitaweka hata namba yangu ya simu wapendwa. Hey, nataka maombi, tunaomba. Hey, injili iendelee vizuri mpendwa, na wewe uweze kumtumikia Yesu. Sio wewe wa dini, wewe wa dini mpendwa. Sio wewe yani weke imani yako zaidi, yani mchungaji wako. Na ndio maana wengi wenu siku hizi shida ndogo tu, Oh, baba mchungaji, ninaumwa, mtoto wangu anaharisha, sijui anafanya nini. Oh, anaonekana ana pressure. Oh, mapigo ya moyo yamepanda, naomba maombi. Yaani hata wewe kuomba haujaomba. Oh, nabii fulani, oh, labda mpeleke rafiki yako, anaanza kukuna nini? Anasema yani nishamwona nabii fulani, yani yule akiomba lazima unapona. Mnaanza kukimbia kule. Hamjui hata wale watu. Wapendwa, kuna watu wanahubiri, lakini ni watumishi wa shetani. Wapo wengi sana, na wengi wameshatwaliwa katika hali hii. Walikuwa ni watumishi wa kweli, na wengine hata ni viburi. Wengine katika njia ya viburi. Shetani ana mitego mingi ya ajabu sana, na ni wachache wanaoiona. Sasa tazama makanisa ya leo, mtu anaenda amevaa kabisa, mpaka unamchunguza, unajiuliza hata mwenyewe. Yaani wanaume wengine wanaingia makanisani mpaka wanaanza kupata tamaa za kuzini ndani ya makanisa, kwa sababu ya wewe mabinti mnaovaa kama shetani. Au mnasema oh, huyo hajaokoka. Hajaokoka, utakujaje kuwaweka watu majaribuni? Mwili wako sasa, kwa nini haujui kujistiri, ukauvalisha, ukautunza kama hekalu takatifu la Mungu? Mnapewa mafundisho ya kipepo. Oh, vaa, simamisha maziwa, matiti, sijui nini, onekana shepu zionekane, taka taka mavi, peleka ukotoa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana ya ulimwengu haya yote. Mtume Paulo alisema ni mavi. Sasa na wewe unaona kama ni mavi au kama mwili kako unapona ni mashepu na kamwili mimi au ana nilivyo mwembamba ni queen ni malkia hawa ni Paulo alisema ni mavi. Uwe na utajiri, uwe na nini, yote ninasema ni mavi haya. Hasa wengine mnaona ama yani mtumishi ndio anasema. Tunasema hayo ili kwamba ujue kama hauna Yesu yote ni mavi. Unajua wapendwa, kwa nafikiria kusoma neno la Mungu nakwambia, maana watu wengi ndio wana nini? Tunawaambia mtubu dhambi kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Achani kuishi kama nguruwe, achani kuishi kama mbwa, mkiwa watu ni wafuasi wa Yesu Kristo. Kipindi mnaishi maisha yenu ya zamani, naambia Yesu yu aje karibuni. Mnasema sasa wewe mtumishi, na watumishi wengi injili hii hawaihubiri. Nasema hiyo ni ya zamani. Maana wanasema na waumini wengi ninyi mnaonisikiliza mnaona kama ni ya kizamani, maana hii imehubiriwa kwa miaka mingi. Na hao watu waliohubiri walishakufa wakaenda. Mnasema hata manabii wa zamani wakina Paulo, wakina Petro, wakina Mathayo na nani, hao wote walishapita. Sasa mbona hao Yesu hajaja? Mnasema Yesu amekawia. Lakini unapoenda kusoma neno la Mungu, nakwambia kwamba utaona kwamba hizi fikira zetu ni za kipumbavu, ni za kijinga sana. Maana Mungu anasema yeye, Mungu huyo hajakawia. Hajakawia hata kidogo. Maana haendani na fikira za utu akili wako. Wanaweza kusema mimi ni msomi wa hali ya juu, nina degree yangu, nimesoma nikiwa wa kwanza. Yani hayo hayana thamani yoyote mpendwa. Kwa hiyo ndio tunatumia hizi akili hizi. Unakuja unasema yani hizi injili za zamani zamani mziache. Lakini kumbuka hii ndio injili ya wokovu pekee. Na ndio injili Yesu aliwaambia wanafunzi waende kuhubiri kwamba watu tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Batizwe, mbatizwe katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpokee toba wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa mnaangalia mnasema yani haya mbona yalihubiriwa zamani? Anafikiria sasa, anasema Yesu huyu amekawia. Nakumbuka hata yeye mwenyewe alisema hakuna juae siku ile wala saa. Sasa wengi wenu mnasema sasa kama hakuna juae siku ile na saa, ona watu wameenda wengi, wamepita wengi, mitume, manabii wengi, na wengi wao walikuwa hata ni wa uongo. Tuache hao waliotuletea neno hili, maana hawa waliuvuviwa Roho Mtakatifu, hawakuandika kama wengine mnasikia. Huyu ameandika kitabu, oh, jinsi ya kutoa, oh, faida ya kutoa, ukitoa utabarikiwa, jinsi ya kuomba. Mpendwa, mtafute Mungu kwanza. Maana yule anayekufundisha kuomba, yeye alifundishwa na nani? Sasa watu tumebadilisha hivi vitu kwa biashara biashara. Kumbuka wana watu Yesu alikuta wanauza, lakini biashara za makanisani leo ni sana sana tofauti tofauti.
Yani zimekuja katika aina ya ujanja ujanja, maana shetani anakuja na ujanja na mitego ya aina mbalimbali. Wewe mnaona ni msomi, yani kwa hiyo kama yule ameandika kitabu inaonekana, yani wengine hata vitabu wameandika watumishi wa siku hizi, mnaona kama vile ni vya thamani sana zaidi ya Biblia. Wewe jichunguze mwenyewe, unajua naongea na nani. Wengi wenu mnaona kama ni vya thamani zaidi ya Biblia hii ambayo tunayo. Haya ni maneno ya Mungu mpendwa, hauongezi haupunguzi, lakini watumishi wengi siku hizi wanaongeza. Ndio maana wanaona injili za kutoa, injili za mafuta yanauzwa makanisani, injili za maji ya utakaso makanisani, vitambaa vya utakaso, sijui chupi zinauzwa makanisani, nguo za ndani za kila aina zinauzwa makanisani. Sasa wale ni watu wanaoongeza kwenye neno la Mungu. Najua Bwana, sasa watu wengi mnapohubiriwa kama mtubu dhambi, nasema huyu Yesu amekawia Bwana. Tuna bado tuna muda, tuna time ipo Bwana ya kuenjoy. Lakini sasa unapoenda kusoma neno la Mungu, utakuta neno la Mungu linakuambia Yesu hajakawia kama sisi tunavyofikiria. Maana kwake yeye, wewe ile siku moja umeishi, kwake ile siku moja inaweza kuwa miaka 1000, lakini na ile miaka 1000 kwake ikawa siku moja. Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Yesu Kristo upewe sifa na utukuzwe milele. Yaani wa ajabu. Kama wewe unaishi siku moja, kwake Mungu ni miaka 1000. Sasa nipe hesabu ya miaka ambayo wewe umeishi duniani. Kweli kuna mtu anayejua miaka ambayo umeishi duniani? Yupo? Ni nani? Maana Mungu kwake Mungu yeye anasema siku moja kwake Mungu naweza kuwa ni miaka 1000, lakini kumbe na ile miaka 1000 ikawa ni siku moja. Yaani huyu Mungu Bwana, sijui kama unaelewa nasema nini. Sasa wewe kama ni mjinga, kama wewe ni mpumbavu, utakao unasema oh, Yesu ya amekawia, yani hatajaja na kuja sio leo. Labda na siku moja wewe kuishi. Je, uko tayari? Uko tayari? Au na sekunde? Kumbuka ndani ya siku moja kuna masaa, kuna dakika, kuna sekunde. Sasa kumbe ndani ya ile saa na wewe unaweza kutoweka. Na sasa kumbe unaenda kanisani, mtu akuhubiri kutubu dhambi zako, anachokuhubiria ni kutoa. Unakuta watu wanauza mafuta ya upako, mchungaji wenu anafunga kanisa, yaani mnakuja kusali kipindi anajua kutakuwepo na sadaka. Bwana Mungu Yesu Kristo, utuhurumie. Hurumia watumishi wako, wachungaji wako. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo watu hao wafunguliwe macho yao ya kiroho. Na wewe kama ni mtumishi ambaye unajigamba na unajidai, unajiona, una majivuno, kwa sababu naona wewe ni mwanatheolojia, wewe unahubiri, wewe unatafsiri vizuri, mpendwa, sio yale wewe unayesema kutokana na maneno uliyofundishwa. Na hata mimi mwenyewe sijui kwa nini naendelea kulikemea hili neno, naendelea kulikemea hili kwa sababu hata mimi sijaelewa, lakini najua ni Roho wa Mungu anaona uharibifu wa kiroho ambao umeshatokea katika elimu hizi za theolojia. Maana watumishi wengi mna viburi sana, mna viburi sana sana sana. Ninaposema sana, Yesu hajatuambia kumtumikia kwamba kutakuwa na vigezo fulani fulani. Sasa nyewe mnavitoa wapi? Wapi? Na ndio maana hatimaye mmekuja kubadilisha nyumba ya Mungu kuwa mapango ya wanyang'anyi. Ni mapango ya wanyang'anyi makanisa mengi. Oh, tunauza miujiza, ukitaka kuombewa toa hili na hili. Wapendwa, wapendwa, nataka nikuulize. Wewe unanisikiliza, mnasema hao watu tusiwaseme, hao tusiwaseme. Maana manabii wengi wa uongo wapo. Anakuambia unataka kupata kunena kwa lugha, toa kiasi cha pesa. Wapendwa, hivi wao kama nasoma Biblia, wao kama nasoma Biblia, ni wapi uliona Yesu anauza miujiza? Ni wapi Yesu alikuwa anawaambia yani kuombea wewe toa 100,000. Kama nataka kupona nauza haya maji. Au na haya mafuta ndio atakuletea uponyaji. Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Sasa nyie Yanda labositarabarabasha riya rabosatataborash. Wapendwa, wapendwa, tuseme nini na tufanye nini? Makanisa ya leo, makanisa ya leo. Sasa Yesu alikuja kumbuka, baada ya kufanya haya ya kusafisha, ndo akaenda kuhubiri kwamba alitakiwa kwanza afanye hili katika hali ya kimwili. Hey, mimi sisemi mwanze kwenda kupigana ndani ya makanisa. Nasema sasa kama kanisa lenu limekuwa ni mapango au ni gulio la kununua maji, mafuta ya upako, pendwa, kimbia, toka, nenda kwa Yesu, mpokea Yesu Kristo au Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuwa wa Yesu, kuwa mfuasi wa Yesu. Na kuambia hadharani, hakuna dini yoyote, yani hata liwe dini gani, mseme wao sisi wa Pentekoste tunasema kwa lugha, tunanena kwa lugha. Kumbuka kuna wanaonena kwa lugha chafu. Wapo na wenyewe na nao ni wa Pentekoste. Na Pentekoste wengine wameshakataa kunena kwa lugha, na makanisa mengine hayakubali kunena kwa lugha. Lakini kumbuka ni Yesu Kristo aliwaambia hawa watu, akawaambia watu wanafunzi wake, aliwaambia hawa watu wanafunzi wake waende Yerusalemu, wasubiri mpaka wapate nguvu, yani watakapo Roho Mtakatifu atakapowashukia ndo nguvu. Sasa wewe unahubiri hauna upako wa Roho Mtakatifu, ndio unaanza kusema karama ya uponyaji ni ya mtu fulani, ni ya watu. Sasa nakwambia neno la Mungu linatuambia lolote utakalo liomba. Alisema kwamba uponyaji ni wa watu fulani, alisema lolote. Sasa unaombea nini? Wapendwa, sijui mimi nitasema nini, lakini Mungu anawaleta, anainua watu ambao tuhubiri ukweli na tuhubiri njia ya kweli, ili kwamba nyie mfunguliwe macho yenu ya kiroho na masikio yenu ya kiroho yapate kusikia. Maana mnachotumia ni macho ya kimwili, masikio ya kimwili. Ndio mnatumia. Au mnaona Jabari imesoma, oh ni mwanasiolojia, ameenda somea nchi gani? Ameenda Israeli. Na anakuambia Mungu anakaa Israeli. Na anakuambia Yesu anakaa Israeli tu. Anaishi katika kila maisha ya yeyote anayemwamini aliyekata shauri. Maana siku hizi tuna Wakristo wajinga, wapumbavu, Wakristo wa feki, Wakristo wa uongo, na wao wapo. Tusije tukasema tu wapo manabii wa uongo na mitume wa uongo. Ni kwa sababu kuna Wakristo wa uongo pia. Kama wewe ni wanabii wa uongo, na wewe ni Mkristo wa uongo. Hey, wewe unaishi maisha ya mbwa na nguruwe, wewe ni Mkristo wa uongo. Ndio maana mnaishi maisha ya kuteseka na kuhangaika kwa sababu hamjamkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yenu. Yaani leo unaonekana ni Mkristo, au Jumapili unapenda kanisani, si ndio mchungaji wenu anafungua kanisa ambalo ni pango la unyang'anyi na disco. Naambia mcheze Yesu, zungusha kiuno, kata. Umesemaje? Wafanyeje? Oh, cheza kwa Yesu, mchezee Yesu. Wengine wanatumia hata lugha za ajabu ajabu. Mtu anakuambia mchezee Yesu. Unamchezea Yesu. Unamchezea Yesu wewe. Oh, cheza kwa Yesu, kata kiuno, zungusha. Hai, umaraya ndani ya kanisa sasa. Huyo ni roho huo waabudu wa kweli, kuabudu kwa kweli ni namna gani? Hakumsifu Mungu. Sio mpaka ufuatisha wengine wanafanya hiki ndio ufanye vile. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini siku hizi, na ndio maana watumishi wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wanafundisha matheolojia yao. Wanatheolojia. Ndio wanakuambia mwanatheolojia fulani alifanya yeye, ameandika hivi na hivi. Hatujali kwa jina la Yesu Kristo. Tunajali neno la Mungu linasemaje. Sasa na wewe mpendwa, wewe ambaye ulikuwa haujui kwamba makanisa ya leo yamekuwa mapango ya wanyang'anyi na disco, ni wakati ni sasa, maana ujue Mungu Yesu anataka uwe wa kwake. Yesu anakuita leo umtumikie mpendwa. Haijalishi wewe haujaenda theolojia, haijalishi wewe hauna baba wa kiroho, lakini kumbuka kama una roho wa Mungu, maana na wanafunzi Yesu aliwaambia nendeni msubirie Yerusalemu, atakapojia mtakapopokea nguvu, mtakapopokea nguvu ndio mtaanza muende sasa. Na wewe nguvu unazo. Kumbuka hata Yeremia, Yeremia alipochaguliwa na Mungu alipomtuma alimwambia kwamba wewe nilikujua kipindi hujaingia hata tumboni mwa mama yako, na nikakutakasa hata kabla hujatoka. Sasa na wewe mpendwa, kuna kile Mungu ameweka ndani yako, lakini shetani anakiona na ndio anakipinga, anakuletea vizuizi, anakuletea vipingamizi vya aina mbalimbali, na anaweza kutoka kwa watumishi hao hao wana theolojia ambao wamefundishwa jinsi ya kuwatambua watu ambao hawajakaa kiroho katika hali za kibinadamu. Haongozi na mpendwa, hawezi kutumia macho ya nyama, macho ya mwili na akili za kibinadamu kutambua mambo ya kiroho. Na wengine ndio mnaanguka. Wachungaji wengi mnawapa watu vyeo kwa sababu ni watoaji wakubwa, lakini ni wakala wa shetani. Wanakuja wanatoa sana, lakini ndio wanafanya uzinzi ndani ya makanisa. Wanajiunga na makwaya, wanaanza kuzini na wanakwaya, wanakuwa ni wana praise, wanakuwa wanazini na watu hao. Lakini kwa kuwa wewe mchungaji, naona jamaa anatoa sana na nakuja mbele natoa ushuhuda wa ajabu ajabu, unasema yani huyu ni wa ajabu, au na wakimsema wewe unaona hapana, huyu hawezi kuwa kweli. Amsimamishe, amweke pembeni, apewe chakula sahihi, ajue kumfuata Yesu ni nini. Lakini hamna hali hiyo, hamwezi kuona hivyo kwa sababu mnafuata matheolojia yenu, mnaona kwa macho ya mwili, masikio ya mwili, akili za kibinadamu, mko vizuri sana, lakini hapo kuja kiroho chenu hamuna, hamuone, hampatikani popote. Yani shetani, hata shetani anakuja, na ndio maana watu wanakutana katika makanisani, anakatika, mchezee Yesu, mtu anakaa hivi ndani ya kanisa, anakata viuno, anafanyaje? Na yenyewe mnaona ni sahihi. Ni kweli, haina nini. Tumabinti tumevaa kama tu pepo fulani tumeachiliwa kutoka kuzimu tuende kushambulia duniani. Wao mnasema ni sahihi. Wanaume ndani ya makanisa wanaanza kupatwa na tamaa za kuzini. Mnasema hawajakaa kiroho. Sasa watakaaje kiroho? Wanaishi na mashetani. Yale mashetani ambayo yamekupagaa wewe, yamekujaa ndani yako kuvaa kama shetani, ndio yanaangukia wale, yanakuwa yanaenda kuwasukuma. Sasa mpendwa, wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, ni muda wa kujua kama makanisa sasa ya siku hizi sio sehemu sahihi, sio sehemu za kuoza za maombi, sio nyumba ya maombi kama ninavyosema neno la Mungu linavyotuambia, yamebadilika, yamekuwa vingine. Sasa ninakusihi, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo na uwe huru, uanze kumtafuta Yesu Kristo na usitafute dini na usiwe wa dini mpendwa, maana hao hawatakupeleka sehemu yoyote, lakini Yesu Kristo ana mbingu ya kukupeleka. Na kumbuka, yeye pekee ndo aliyekufia msalabani na akafufuka siku ya tatu. Hao wengine wamejifunza theolojia zao, hao wengine wamekuja kufanya shirika tunaita ni institutions za wanadamu, ni organizations za binadamu. Na ndio maana unaona Mungu mtu anaanzisha kanisa ndio anakuwa juu ya makanisa, akiamuru kitu wengine hawasemi lolote. Wachungaji wakiamriwa na askofu zao hawana kusema, wanaamini kwamba kila mamlaka inatoka mbinguni, lakini hawajui kwamba shetani anaweza kumtumia hata askofu wao. Wapendwa, sasa ni wakati sisi tumtafute Yesu Kristo, sisi tutafute ufalme wa mbinguni kwa hali na mali, tuwe na kiu na njaa ya kuwa kama Yesu Kristo. Mpendwa, ni wakati ambao sisi tunatakiwa kumuita Yesu. Tunatakiwa kuanzisha maombi ndani ya nyumba zetu, tuanzisha maombi na watoto zetu na ndugu zetu, kuanzisha huduma katika sehemu tunapoishi, mitaa tunapoishi, tumtangaza huyu Yesu kuwa ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Mpendwa, niamini katika maneno haya. Na sasa umeona kwamba unyang'anyi uliopo makanisani sio kama ule Yesu aliyobomoa, alio kwanza usambaratisha ndani ya kanisa, alio hapa ninasema aliofukuza ndani ya kanisa. Wa siku hizi ni ujanja wa hali ya juu sana, yani ni mitego ya ajabu sana ambayo wewe hauwezi kuiona katika hali ya kibinadamu. Maana kama ikalia hali ya kibinadamu hauwezi kuona mitego hiyo tena ndani ya kanisa. Ni ujanja wa hali ya juu shetani anatumia. Maana pone unauziwa mafuta, unauziwa maji, unauziwa nini, vitambaa vya upako, sijui nguo za ndani kwamba ndio ukavae. Wapendwa, hizo nazo ni shida. Hizo ndio biashara tunazosema. Hakuna yeyote atakayekuja atakuja ku justify au adefend kwamba anachokifanya ni sahihi kuuza maji. Hapana, haiwezekani kamwe, haiwezekani. Na wewe unayeuza injili yako, na wewe unayehudumu kwa kuwa unapokea mshahara, na kuuliza kwamba usije kuwepa mshahara, je, ungemtumikia Yesu Kristo? Na wewe unayehubiri kwa sababu Kwa sababu kuna kitu wewe unamwimbia Yesu Kristo, kwa sababu tayari unalipwa mtandaoni. Labda wewe tayari umekuwa unaanza kuleta sababu za ajabu, oh, lazima tulipwe, oh, huduma hii ni ya gharama. Nani amekuambia uifanye huduma ya gharama? Mpendwa, endelea hivi hivi vidogo. Kama Mungu ata extend, ataiachilia huduma yako ikue na kuwafikia wengi, atafanya yeye kadiri mapenzi yako, na sio wewe uanze kuleta sababu za msingi. Oh, kwa sababu makanisa na huduma nyingi za leo mpendwa, oh, tayari vimekuwa vyote, oh, ni sehemu za ajabu ajabu, ni mapango ya wanyang'anyi na disco. Na ndio maana unaona waimbaji wengi sasa siku hizi wanaonekana kama watu wa kidunia. Utawaona kama ni wanamuziki wale wanamuziki wa zamani au wa kisasa, wa kizazi kipya, na waimbaji wa siku hizi wa nyimbo za gospel wanajiita kwamba ni wanamuziki. Wanamuziki wapendwa, kwa Yesu hakuna muziki, hakuna muziki. Oh, ni hakuna watu iti muziki. Muziki ni kwa wakulimwengu. Ile ni huduma, ni huduma, wanafanya kazi ya Mungu. Ni nyimbo za injili, zile tunaziita nyimbo za injili, sio muziki wa injili. Mpendwa, hapana, tuache tujue lugha sahihi ya kutumia katika ufalme wa Mungu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea maneno haya ili kwamba na wewe ujue kufanya nini, ujue wewe wa nani mpendwa, na uache kuwa wa dini, uache kuwa wa kanisa lako ukidhani kwamba mchungaji wako atakupeleka mbinguni. Oh, wewe unatenda maovu na unatenda dhambi, au hauishi maisha matakatifu. Ukija kanisani hakuna anayekuhubiria, lakini mimi nakupa nafasi siku ya leo kwamba mpokee Yesu Kristo, oh, upya, uzaliwe upya na uwe kiumbe kipya na uishi maisha mapya, ya zamani yaishe katika maisha yako. Uzinzi, uasherati, oh, uzinzi, oh, usengenyaji, oh, fitina ndani yako mpendwa, marumbano, mifarakano, ugomvi katika familia yako, oh, mke wako kutokukuheshimu, oh, wewe kutokumheshimu mke wako, kutokumpenda mke wako, oh, kuenda na kuishi maisha ya tamaa, oh, unaanza kujiwekea, oh, wanaume tunaruhusiwa kuenda nje. Hapana, hakuna huduma za hivyo, hakuna injili ya hivyo mpendwa. Oh, ni uasherati, ni dhambi, unaishi maisha ya mbwa, unaishi maisha ya nguruwe. Sasa nakupa nafasi ya leo, oh, mpokee Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana Mwokozi wako mpendwa. Niamini kwamba umebarikiwa. Napokea maneno haya katika siku ya leo, na niamini kwamba mpendwa, oh, utakuwa wa Yesu na sio wa dini na sio wa mhubiri wako, lakini wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa kupokea maneno haya na kubariki sasa na hata milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuonane tena katika neno litakalo kuja. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.